Yohana 6:53 mpaka 55.
John chapter 6, verses 53 through 55. So Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in yourselves.
Hivyo Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu.
He who eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up on the last day.
Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
For my flesh is true food and my blood is true drink." Exodus chapter 12, verses 8 through 10.
Kutoka 12:8 mpaka 10.
They shall eat the flesh the same night, roasted with fire, and they shall eat it with unleavened bread and bitter herbs.
Usiku huo huo watakula nyama iliyookwa kwenye moto pamoja na mboga chungu za majani na mikate isiyotiwa chachu.
Do not eat any of it raw or boiled at all with water, but rather roasted with fire, both its head and its legs along with its entrails.
Msile nyama mbichi wala iliyochemshwa, lakini iwe imeokwa kwenye moto, kichwa, miguu na nyama zake za ndani.
And you shall not leave any of it over until morning, but whatever is left of it until morning you shall burn with fire.
Musibakize nyama yoyote mpaka asubuhi, nazo kama zitabakia mpaka asubuhi, lazima muziteketeze kwa moto. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, lengo kuu la imani yako katika Bwana na kuishi maisha ya Ukristo ni gani?
Dear brothers and sisters in Christ, what is the ultimate goal of your faith in the Lord and leading a Christian life? Some say they come to church to be healed of a disease, and others say they come to receive financial blessings.
Watu wengine wanasema wanaenda kanisani ndio kwamba waponywe magonjwa, wengine wanasema ndio kwamba wapokee majibu ya kifedha, baraka.
They come because they heard they will receive blessings if they believe in the Lord.
Wanakuja kwa sababu wamesikia watapokea majibu kama watamwamini Bwana.
Of course, God is almighty and full of love, so He heals disease and gives us material blessings too.
Bila shaka Mungu ni mwenyezi na amejazwa na upendo, na kwa hivyo anaponya magonjwa na anatupa baraka za kifedha pia.
But the most important purpose of our Christian life is to gain eternal life.
Lakini kusudi la maana zaidi la kuishi maisha ya Ukristo ni kupokea uzima wa milele.
We live our lives in faith to gain eternal life, which was lost after Adam's fall, and to recover the lost image of God and enter into heavenly kingdom.
Tunaishi maisha katika imani ndio kwamba tupokee uzima wa milele ambao tulipoteza baada ya dhambi ya Adam, na tena turejeshe mfano tuliopoteza wa Mungu na kuingia ufalme wa mbinguni.
But we cannot gain eternal life just by confessing with our lips, Lord, I believe, or just by knowing that Jesus is our Savior.
Lakini hatuwezi kupokea uzima wa milele kwa kutamka tu kwa mdomo ati namwamini Bwana, ama kwa kujua tu kimaarifa ati Yesu ni Mwokozi wetu. Kwa hivyo, kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea hali ambazo unaliita jina la Bwana na unakiri imani katika Bwana, lakini bado hauokolewi.
Therefore, in the last session, I explained to you about the situations where you call the name of the Lord and profess your faith in Him, but still cannot be saved. From today, I will talk to you about the ways to believe in the Lord and gain eternal life.
Kuanzia leo nitawaelezea namna gani ya kumwamini Bwana na kupokea uzima wa milele.
Of course, receiving salvation and gaining eternal life is done by faith.
Bila shaka kupokea wokovu na kupokea uzima wa milele inatendeka tu katika imani.
If we accept Jesus as our Savior and repent of our sins, God gives us the Holy Spirit and recognizes us as His children, so we are born again and we gain eternal life.
Kama utakubali Yesu kama Mwokozi na utubu dhambi zako zote, Mungu atakupa Roho Mtakatifu na atakutambua kama mtoto wake. Na kwa hivyo utazaliwa upya, utapokea uzima wa milele.
But even physically, even if a baby is born, he cannot do the duty of a man.
Lakini hata kimwili, hata kama mtoto amezaliwa, hawezi kutimiza majukumu ya mtu mzima.
He has to be nursed to grow up to be an adult and learn the knowledge and duty of man.
Inabidi alelewe, akue, awe mtu mzima na asome maarifa na majukumu ya binadamu.
If the baby does not eat or mature, he cannot live a normal life and he will finally die.
Na kama mtoto hatakula ama kukomaa vizuri, hataweza kuishi maisha ya kawaida, hatimaye atakufa.
It's the same in spirit.
Na ni vile vile katika roho.
Even if we are born again by accepting the Lord, it does not mean we completely have eternal life.
Hata kama tumezaliwa upya kwa kumkubali Bwana, haimaanishi kwamba tuko na uzima wa milele kikamilifu.
We have to eat and drink spiritual food and grow up to the full measure of Christ in our faith.
Inabidi tukule na tunywe chakula cha kiroho na tukue tufikie kimo cha ukamilifu wa Kristo katika imani.
Then what is the food that is necessary for the growth of our spirit?
Na ni chakula gani ambacho tunahitaji katika kukua kwa roho zetu?
Today's passage, John 6:53 says, Jesus therefore said to them, Truly, truly, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in yourselves.
Somo la leo Yohana 6:53 inasema, hivyo Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu.
Also, in verse 55, Jesus tells us, For my flesh is true food, and my blood is true drink.
Na tena kwenye mstari wa 55 Yesu anatuambia, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
If we do not eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, we have no life, which means we cannot be saved.
Kama hatutakula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, basi hatuna uzima, kumaanisha hatutaokolewa.
Then, how can you eat the flesh and drink the blood of the Son of Man who was on this earth 2,000 years ago?
Na basi tutakula aje mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu aliyeishi duniani miaka 2000 iliyopita?
I hope you will keep in mind how to eat the flesh and drink the blood of the Son of Man through this message.
Natumai utakumbuka jinsi ya kula mwili na kunywa damu ya mwana wa Adamu kupitia ujumbe huu.
I pray in the name of the Lord that you will have life in you, so that you will enter into the eternal heavenly kingdom with the Lord on the final day.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba utajipa uzima ndani yako ili uingie katika ufalme wa milele wa mbinguni pamoja na Bwana siku ya mwisho.
Ndugu zangu wapendwa, mwili wa mwana wa Adam ambayo yafaa tule kiroho inamaanisha neno la Mungu iliyonakiliwa ndani ya Biblia.
The flesh of the Son of Man that we have to eat spiritually refers to the Word of God recorded in the Bible. John chapter 1 verse 14 says, "And the Word became flesh."
Yohana 1:14 inasema neno alifanyika mwili.
The Word is God, and this Word became flesh and dwelt among us.
Neno ni Mungu na huyu neno akafanyika mwili, akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
And we beheld his glory, glory as of the only begotten from the Father, full of grace and truth. It testifies that Jesus is the Word of God who came to this earth in flesh.
Inashuhudia kwamba Yesu ni neno la Mungu aliyeshuka duniani kwa mwili. Yohana 6:51 inasema, mimi ni mkate wa uzima ule uliotoka mbinguni.
John chapter 6 verse 51 says, "I am the living bread that came down out of heaven. Namely, if you eat this living bread, you will go to heaven.
Yaani, tukila mkate huu wa uzima tutaingia mbinguni.
If anyone eats of this bread, he shall live forever.
Mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele. Mkate huu ni mwili wangu ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
And the bread also which I shall give for the life of the world is my flesh." Jesus said he is the living bread that came down out of heaven, and how to eat the flesh of the Son of Man, which is the Word of God and the living bread, has a direct link with the expression lamb in the Bible.
Yesu alisema yeye ndiye mkate wa uzima aliyeshuka kutoka mbinguni, na jinsi ya kula mwili wa mwana wa Adamu ambayo ndio neno la Mungu na mkate wa uzima inahusiana moja kwa moja na neno mwanakondoo ndani ya Biblia.
In John chapter 1, when John the Baptist saw Jesus, he said, "Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world."
Yohana sura ya kwanza, wakati Yohana Mbatizaji aliona Yesu alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Watu wengine wanasema mwanakondoo ni muumini mpya aliyeokoka majuzi bila kujua maana yake ya kiroho.
Some people say a lamb is a new believer without knowing the spiritual meaning. They say believers are sheep and new believers are lamb.
Wanasema waumini ni kondoo na waumini wapya ni wanakondoo. Na niulize, kwani Yesu ni muumini mpya?
But then, is Jesus a new believer? The Bible symbolizes Jesus with a lamb.
Biblia inatumia neno mwanakondoo kuashiria Yesu.
A lamb listens only to the voice of its shepherd.
Mwanakondoo husikiliza sauti ya mchungaji wake peke yake.
It is mild and gives only benefits to man.
Mwanakondoo ni mpole na huwapa binadamu faida pekee, na hakuna cha mwanakondoo cha kutupa.
There is nothing to throw away. We can use their fur, skin,
Kama ni manyoya, ngozi, nyama, kila kitu tunaweza kutumia.
meat, and everything. They only obey the shepherd too.
Na mwanakondoo hutii tu mchungaji wake.
Jesus also obeyed the will of only the Father, became an offering sacrifice like a mild lamb, and gave them only good things.
Yesu kama tu mwanakondoo mpole alitii mapenzi ya Mungu Baba, akafanyika dhabihu ya upatanisho, akatupa binadamu mema tu.
Even when the shearers shear them, shaving all their wool off, they just stay as calm as dead without making any sound.
Hata vinyozi wanaponyoa manyoya yao yote, wanakondoo hutulia tuli kama kwamba wamekufa bila kupiga sauti yoyote.
They are such a meek animal.
Mwanakondoo ni mnyama mpole sana. Sana sana mwanakondoo wa mwaka mmoja asiye na kasoro, ukalinganisha na binadamu, ako katika wakati mzuri wa ujana wake na ni msafi kwa sababu hajajamiana.
Especially the 1-year-old lamb without defect is, in comparison with man, at the most beautiful time of youth. It is pure since it has not yet mated. Spiritually, it symbolizes Jesus, who is blameless and spotless.
Kiroho inamaanisha Yesu ambaye hana lawama au mawaa yoyote.
In Exodus chapter 12, God commands the people of Israel to eat a 1-year-old male lamb without defect.
Kutoka 12, Mungu ameamrisha Waisraeli wakule mwanakondoo wa kiume wa mwaka mmoja asiye na dosari.
It was when all Egypt was inflicted with the plague of the death of all first sons.
Ilikuwa ni wakati Misri ilipigwa na pigo la mauti ya wazaliwa wa kwanza wote.
When they killed the lamb and put its blood on the doors and on both sides of the doorposts, God kept the house of Israelites safe from the plague.
Walipoua mwanakondoo na kupaka damu yake kwenye milango na pande zote za miimo ya mlango, Mungu alilinda nyumba za Waisraeli wakawa salama kutokana na pigo hili.
The messengers of death passed their houses.
Wajumbe wa mauti walipita nyumba zao, lakini wakati wa kula mwanakondoo hawangekula ovyo ovyo kama watakavyo.
But when the lamb is eaten, it cannot just be eaten any way we want. There is a way that God instructed us.
Kuna njia Mungu aliwaagiza.
Today's passage, Exodus chapter 12, verses 8 to 10 says, "And they shall eat the flesh that same night, roasted with fire, and they shall eat it with unleavened bread and bitter herbs.
Andiko la leo Kutoka 12:8 mpaka 10 nasema, usiku huo huo watakula nyama iliyookwa kwenye moto pamoja na mboga chungu za majani na mikate isiyotiwa chachu.
Do not eat any of it raw or boiled at all with water, but rather roasted with fire, both its head and its legs, along with its entrails.
Musile nyama mbichi wala iliyochemshwa, lakini iwe imeokwa kwenye moto, kichwa, miguu na nyama zake za ndani.
And you shall not leave any of it over until morning, but whatever is left of it until morning you shall burn with fire."
Musibakize nyama yoyote mpaka asubuhi, nazo kama zitabakia mpaka asubuhi, lazima muziteketeze kwa moto.
This is directly related with the way of salvation.
Hii inahusiana moja kwa moja na njia ya wokovu.
So please remember this and understand the meaning of each word.
Kwa hivyo tafadhali uikumbuke, uelewe maana ya kila neno.
The reason why God told them
Sababu ya Mungu kuwaelezea jinsi ya kula mwanakondoo kwa undani ni kwa sababu imebeba masomo ya kiroho ambayo inahusiana moja kwa moja na maisha yetu.
how to eat the lamb in detail is because it contains a spiritual lesson that is directly related to our lives. It is the way to eat the flesh of the Son of Man and to keep the Word of God in our heart.
Ni njia ya kula mwili wa mwana wa Adam na kutunza neno la Mungu ndani ya mioyo yetu.
So from now, let us look into the meaning of how to eat the lamb step by step.
Na kuanzia hapa, hebu tuchunguze maana ya jinsi ya kula mwanakondoo hatua kwa hatua.
First, we have to roast the lamb with fire, and we should not eat it raw or boiled in water.
Kwanza, inabidi tuoke mwanakondoo motoni na tusile ikiwa mbichi ama imechemshwa kwa maji.
Please do not misunderstand and think that you should not eat all meat raw or boiled
Tafadhali usikose kuelewa udhanie mchungaji anatuambia tusikule nyama mbichi ama iliyochemshwa kwa moto, kwa maji.
in water. Here, fire spiritually refers to the fire of the Holy Spirit.
Hapa moto inamaanisha kiroho, moto wa Roho Mtakatifu.
It means we have to understand the Word of God and keep it in our heart by the inspiration of the Holy Spirit.
Inamaanisha yafaa tuelewe neno la Mungu na tuitunze ndani ya mioyo yetu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Also, to burn with the fire of the Holy Spirit, we have to pray fervently.
Na tena ndio kwamba ichomeke kwa moto wa Roho Mtakatifu, maombi ya bidii ni lazima.
2 Peter chapter 1 verses 20 to 21 says,
Petro wa pili 1:20 mpaka 21 nasema, zaidi ya yote yawapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko uliofasiriwa kama alivyopenda nabii mwenyewe.
"But know this first of all, that no prophecy of Scripture is a matter of one's own interpretation, and no prophecy was ever made by an act of human will, but men moved by the Holy Spirit spoken from God."
Kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Also, 2 Peter chapter 3 verse 16 says, "As also in all his letters, speaking in them of these things, which are some things hard to understand, which the untaught and unstable distort, as they do all the rest of the scriptures to their own destruction."
Petro wa pili 3:16 nasema, huandika vivyo hivyo katika nyaraka zake zote, akizungumzia ndani yake mambo haya. Katika nyaraka zake kuna mambo mengine ambayo ni vigumu kuyaelewa, ambayo watu wajinga na wasiodhabiti huyapotosha kwa maangamizi yao wenyewe, kama wapotoshavyo pia maandiko mengine.
God's word cannot be interpreted with human knowledge or your own thoughts.
Neno la Mungu haliwezi kutafsiriwa kwa maarifa ya binadamu ama mawazo yetu.
The Holy Spirit himself should interpret it for us in his inspiration.
Inabidi Roho Mtakatifu atutafsirie kwa mwongozo wake.
For that, I have been praying for so many years in mountains.
Na kwa hilo nimekuwa nikiomba kwa miaka mingi milimani.
I always fasted and prayed, and I have been delivering messages that God has explained to me.
Nimekuwa nikifunga kila wakati na kuomba, na nimekuwa nikihubiri ujumbe ambao Mungu mwenyewe amekuwa akinielezea.
I don't usually deliver the same messages.
Na siko wa kurudiarudia mahubiri, kila wakati ujumbe mpya.
I can always deliver to you different sermons, and there are almost limitless sermons to deliver to you.
Na wapo ujumbe tofauti na hauna mwisho.
Why?
Kwa sababu gani?
There are many words of God I received through prayers.
Ni maneno mengi ya Mungu nimepokea kupitia maombi. Na hata nikasema niwahubirie mpaka Yesu atakaporudi, haitakwisha.
I cannot deliver all of them to you until even the Lord comes back. They are telling us that if we do not interpret the Word of God by the inspiration of the Holy Spirit, but on our own, we will fall into destruction.
Yanatuambia ya kwamba tusipotafsiri neno la Mungu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, tujitafsirie kivyetu, tutaanguka katika maangamizi.
In today's passage, interpreting the Bible on our own, without inspiration of the Holy Spirit, is eating the lamb raw or cooked in water.
Katika andiko la leo, kutafsiri Biblia kivyetu bila mwongozo wa Roho Mtakatifu inamaanisha kula mwanakondoo mbichi au kuchemshwa kwa maji.
To eat the Word of God raw is to interpret it literally without understanding the spiritual meaning contained in the Word.
Na kukula neno la Mungu mbichi ni kutafsiri jinsi ilivyo bila kuelewa maana ya kiroho iliyo ndani yake.
If you eat any meat raw, it is difficult to digest, and you are more likely to have a stomachache.
Ukila nyama yoyote mbichi, itakuwa vigumu kuimeng'enya tumboni na kuna uwezekano mkubwa utakuwa na shida tumboni.
Similarly, if you eat the Word of God raw, you can come up with some really irrelevant understanding of what is intended.
Vile vile, ukala neno la Mungu mbichi, utajitungia kuelewa kwingine ambako haingiani na mapenzi iliyoandikwa kwenye neno.
Let me give you some examples of eating the lamb raw.
Hebu nikupe mfano wa kula mwanakondoo mbichi.
Matthew chapter 6 verse 6 says, "But you, when you pray, go into your inner room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will repay you."
Mathayo 6:6 inasema, lakini wewe unaposali ingia chumbani mwako, funga mlango na uombe Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu yako.
When I was in the seminary, I heard there were churches like that.
Nilipokuwa kwenye shuleni kwenye chuo cha dini, nilisikia kulikuwa na makanisa kama haya.
They believed the Word of God literally.
Waliamini neno la Mungu jinsi ilivyoandikwa.
So women had to keep quiet in church.
Kwa hivyo wanawake ilibidi wakae kimya kanisani.
In those churches, women could not speak as the Bible says.
Kwa makanisa kama hayo, mwanamke hangenena kama vile Biblia imesema.
Also, when husbands receive the salaries, they don't give it to their wives.
Na tena waume walipopokea mshahara hawakuwapa wake zao pesa.
Why? Because women should be silent.
Kwa sababu gani? Juu mwanamke inabidi awe kimya, hana haki yoyote.
They don't have the right. The husband spent all the salaries.
Kwa hivyo yule mume alitumia mshahara wote, mwanamke hangepata hata sadaka kwa sababu hawakuwa na pesa yoyote.
Women cannot give any offering because they don't have any money. If you interpret this literally, when you pray, you must have a secret room, go in there and pray there to obey God's word.
Ukatafsiri hivi juu juu, inamaanisha unapoomba inabidi uwe na chumba cha siri, uingie pale ndani na uombe kama vile neno la Mungu imesema moja kwa moja.
If you don't have an inner room, you have to make one and pray there.
Kwa hivyo kama huna chumba, inabidi utengeneze moja na uombe pale.
But nowhere in the Bible does it say the patriarchs of faith prayed in inner rooms.
Lakini sijaiona pale pengine popote kwa Biblia inasema ati baba zetu wa imani waliomba kwenye vyumba vya ndani.
Jesus prayed not in a secret room, but on hills or at lonely places.
Yesu aliomba si kwenye chumba cha siri, bali milimani ama pahali pa faragha pasipo na watu.
The apostles
Mitume waliomba hekaluni, na baadhi yao waliomba hata kwenye paa za nyumba ama kando ya bahari.
prayed at the temple, and some of them prayed on the rooftops or at the seaside. Peter was praying on top of the roof.
Petro aliomba juu ya dari ya nyumba.
Daniel opened the windows of his room and prayed facing Jerusalem.
Danieli alifungua madirisha ya chumba chake na akaomba akiangalia Yerusalemu.
He intentionally opened the window and prayed facing Jerusalem, knowing that he would be put into lion's den if he was praying.
Alifungua madirisha kimakusudi akaomba akielekea Yerusalemu, akijua kwamba atatiwa kwenye tundu la simba akipatikana akiomba. Kwa hivyo chumba kwenye fungu hili si chumba kimwili.
Therefore, the room in this verse is not a room in the physical sense. Spiritually, Room symbolizes the heart of man.
Kiroho, chumba inamaanisha moyo wa mtu.
So by telling us to go into an inner room and pray there,
Na kwa kutuambia kwamba tuingie kwenye chumba cha ndani na tuombe pale, Yesu alikuwa anamaanisha tuzungumuze na Mungu kwa undani wa mioyo yetu.
Jesus is telling us to communicate with God with our innermost heart. If you go into an inner room, you'll be isolated from the outside.
Kwa kawaida ukiingia ndani ya chumba cha ndani, utajitenga na mambo ya nje.
In the same way, when we pray, we should not be hypocritical as a showing to other people, but we should communicate with God with our true heart, without having idle thoughts or using meaningless repetition.
Vile vile unapoomba, usiombe kinafiki ili ya kujionyesha mbele za watu naomba, bali yafaa tuzungumze na Mungu kwa undani wa mioyo yetu kwa ukweli, bila mawazo tangatanga na kurudia rudia maneno katika maombi.
If you do a laborious work for the whole day and come to church to pray at night, you may be a little tired or get sleepy.
Kwa mfano, ukafanya kazi nzito siku nzima na kisha ukaja kanisani kuomba usiku, unaweza hisi uchovu fulani ama kusikia kusinzia,
You cannot overcome your flesh.
na unaweza kushindwa kuvumilia mwili kuchoka.
But please listen to me carefully.
Lakini nisikilize vizuri.
When I was fasting for 40 days, on the 28th day,
Wakati nilikuwa nafunga siku 40, kwenye siku ya 28 nilipoteza nguvu zote za mwili.
I lost all my energy from my body. But it is different from person to person.
Na hali inakuwa tofauti kwa mtu na mwingine.
In my case, I lost all energy on the 28th day.
Lakini katika hali yangu nilipoteza nguvu zote siku ya 28.
I was left with only bones and skins.
Nikabakishwa tu na mifupa na ngozi peke yake.
I prayed 3 times a day.
Na nilikuwa naomba mara 3 kila siku.
It was in December and January, and the temperature went down to minus 16 to 17 degrees Celsius.
Ilikuwa ni mwezi wa Disemba na Januari, na hali ya joto ilikuwa imeshuka -16, -17 degrees.
I was praying at Osanri Prayer Mountain, and it sometimes went lower than that.
Nilikuwa naomba kwenye mlima wa Oransi, na wakati mwingi hali yake ya joto ilikuwa inashuka sana, baridi.
At night,
Na kama ni usiku, ningeingia kwenye vyumba vidogo vya maombi.
I would go to the prayer cells. I had no strength in my legs,
Na sikuwa na nguvu hata kwenye miguu.
but I had to climb up a small hill, and the prayer cells were at the north at that time.
Ilibidi nipande mlima mdogo, na vyumba vidogo vya maombi vilikuwa kaskazini wakati huo.
I had to climb up one small hill to get to the prayer cells, and I always walked without any strength.
Kwa hivyo ilibidi nipande mlima mdogo ndio kwamba niingie kwenye chumba cha maombi. Na kila wakati nilikuwa natembea, sikuwa na nguvu.
One desire was I wanted one empty prayer cell left for me.
Na haja moja nilikuwa nayo ni kwamba nipate nyumba moja iko tupu niombe peke yangu.
Thankfully, there was always at least one cell empty for me to pray.
Na kwa shukrani kila wakati nilikuwa napata nyumba iliyo tupu naomba peke yangu.
In the prayer cell there was a lot of frost.
Na hata ndani ya chumba cha maombi kulikuwa na baridi nyingi.
So it was just like praying in an icy cave.
Kwa hivyo ilikuwa ni kana kwamba kuomba kwenye pango lenye barafu.
It was so cold.
Na ilikuwa ni baridi sana.
But after 28 days, I had no strength.
Baada ya siku 28 sikuwa na nguvu hata.
When I knelt down to pray, I could not speak because I had no strength.
Nikipiga magoti niombe, singeongea kwa sababu sikuwa na nguvu.
But still, I tried all my best in prayer.
Lakini bado nilijaribu niwezavyo niombe.
I was praying, God, give me strength to pray, give me energy to pray.
Nikaomba Mungu nipe nguvu niombe, niwezeshe niombe.
When I kept on trying to cry out for about 20 or 30 minutes, then strength came down from above.
Nilipozidi kujaribu na kujaribu kupaza sauti dakika 20 30 hivi, kisha nguvu zilishuka kutoka juu mbinguni.
It was unbelievable.
Sikuamini.
I could cry out so much as if I had never lost my energy.
Niliweza kupaza sauti kana kwamba sikuwa nimepoteza nguvu.
I cried out, being full of the Holy Spirit, for a couple of hours, and I could overcome another day.
Nilipaza sauti kwa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa masaa kadhaa, na siku zilizofuata nilishinda zote.
I was working at a construction site when I was a new believer.
Na ujue nilikuwa nafanya kazi ya mjengo na nilikuwa muumini mpya tu niliokoka juzi juzi.
At that time, I always prayed all night whenever I had time.
Na wakati huo nilikuwa naomba usiku wote nilipokuwa na wakati.
In my seminary years, I offered 40-day, 100-day, 200-day all-night prayer.
Na katika siku zangu za masomo nilikuwa nafunga siku 40, siku 100, siku 200 pamoja na maombi ya usiku wote.
After praying all night, I went to the school, and after school I kept the shop and worked all day.
Na baada ya maombi usiku wote nilikuwa narudi shuleni, na baada ya shule nachunga duka na kufanya kazi siku nzima.
When I went to pray again at night, my body felt quite heavy and tired at that time.
Nikienda kuomba tena usiku, mwili wangu ulikuwa ni mzito na umechoka,
I would start praying from midnight, so I arrived 10 minutes before.
na singeanza maombi ati mara moja tu. Kwa hivyo ingebidi nifike dakika 10 mapema.
I had no strength.
Sikuwa na nguvu, singeweza kupaza sauti.
I couldn't cry out. Then I would try so much again.
Na hivyo basi ningejaribu tena tena.
I tried to cry out in prayer.
Nikajaribu kupaza sauti kwa maombi, nikajaribu dakika 30, 20 hivi, kisha nguvu tena ikanishukia kutoka juu mbinguni.
I tried to cry out for about 20 to 30 minutes. Then again, strength came down from above. After I prayed and cried out with that strength, all tiredness would go away completely.
Na baada ya maombi na kupaza sauti kwa nguvu, uchovu wote ulikwisha ukapotelea mbali.
I would receive new strength, so I would keep on praying until 4 o'clock in the morning.
Nilipokea nguvu mpya, kwa hivyo nikazidi kuomba mpaka saa 10 asubuhi.
Then I would not feel tired even if I didn't sleep.
Na sikuhisi kuchoka kokote hata kama sikulala.
But I slept a couple of hours and woke up before 7.
Nililala masaa tu kidogo, nikaamka saa 1 asubuhi, nikachukua kiamsha kinywa na kuenda masomoni.
I had breakfast and went to the seminary. So even though I was so tired and I had no strength at all.
Na hata kama nilikuwa nimechoka sana na sikuwa na nguvu hata kidogo, pale tu nilijaribu kupaza sauti katika maombi mbele za Mungu, nilipokea nguvu kutoka juu baada ya dakika 20 ama 30 hivi.
Only if I really tried to cry out in prayer before God, I received strength from above within 20 to 30 minutes. I received the strength given by God and prayed.
Nikapokea nguvu kutoka kwa Mungu na nikaomba.
Of course, normally, I wouldn't struggle like that.
Bila shaka kikawaida sikuwa nasumbuka hivi.
I would just pray, being full of the Holy Spirit immediately.
Nilikuwa na mazoea ya kuomba kwa ujazo wa Roho Mtakatifu punde tu ninapoanza maombi.
I begin to pray. It was the case when I was fasting for 40 days and when I was very tired.
Lakini ilikuwa ni hali ambapo nilikuwa nafunga siku 40 ndo nilikuwa nachoka hivi. Yafaa tuzungumuze na Mungu kwa moyo wa kweli bila mawazo tangatanga na kurudiarudia maneno katika maombi.
We should communicate with God with our true heart without having idle thoughts or using meaningless repetition. Another example is in 1 Corinthians chapter 14, verses 34 to 35.
Mfano mwingine utaipata kwenye Wakorintho wa kwanza 14, 34, 35 inayosema, wanawake wanapaswa kuwa kimya kanisani, hawaruhusiwi kusema bali wanyenyekee kama sheria isemavyo.
It says, "Let the women keep silent in the churches, for they are not permitted to speak. But let them subject themselves, just as the law also says.
Wakitaka kuuliza kuhusu jambo lolote, wawaulize waume zao nyumbani, kwa maana ni aibu kwa mwanamke kuzungumza kanisani.
And if they desire to learn anything, let them ask their own husbands at home, for it is improper for a woman to speak in church." If you understand it literally, it's a big problem for women.
Ukaielewa jinsi ilivyo, basi itakuwa ni shida kubwa kwa wanawake.
Women must stay silent in the church, so they cannot raise their voice to pray or sing praises.
Inabidi wanawake wanyamaze kimya kanisani, kwa hivyo hawawezi kunyosha sauti hata kuomba ama kuimba wimbo wa kusifu.
Then they will not be able to perform any duty where they have to stand before the members and speak.
Na kwa hivyo hawatakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu yao wanapohitajika kusimama mbele ya watu kunena.
Some churches interpret this literally and have made tradition of the elders to limit the activities of women in the church.
Makanisa mengine wanatafsiri neno hili moja kwa moja na wanatengeneza taratibu na mila za wazee kanisani kupunguza majukumu ya wanawake kanisani.
They cannot even imagine women presiding over a service on the altar or preaching on the altar.
Hawawezi kuwazia ati mwanamke anaweza kuongoza ibada ama kuhubiri kwenye madhabahu.
But nowadays there are many women pastors and these rules are abolished.
Lakini siku hizi kuna wanawake wengi wachungaji na sheria hizo zimefutwa.
But at that time, if a woman was presiding over a service on the altar, they said it was heretical.
Lakini wakati huo mwanamke akaongoza ibada kwenye madhabahu ingekuwa ni dini potovu.
In Egypt, women cannot stand on the stage.
Kule Misri wanawake hawawezi kusimama kwenye jukwaa.
No woman is a praise leader or presides over a service.
Hakuna mwanamke anaweza ongoza sifa ama kuongoza ibada. Na imekuwa ni sheria kwa mataifa ya Mashariki.
It's their law in the Middle East. Women are neglected and are supposed to obey men there.
Wanawake wamepuuzwa na inabidi tu watii wanaume.
Some churches make the traditions of the elders, but in the Bible, we see that sometimes a woman like Deborah was appointed as the judge for the people.
Kwa hivyo makanisa mengine wametengeneza taratibu na mila za wazee kanisani, lakini kwenye Biblia tunaona kuna wakati mwingine mwanamke kama Debora aliweza kuchukuliwa kama hakimu kuongoza watu.
God appointed women because their faith was greater than that of men and let them save his people.
Mungu alichagua wanawake wengine kwa sababu imani yao ilikuwa kubwa zaidi ya wanaume, akawatumia kuokoa watu wake. Na tena kulikuwa na manabii wa kike ambao walipitisha ujumbe wa Mungu kuelekea watu.
Also, there were prophetesses who delivered the messages of God to the people. Also, in the New Testament, many names of women who followed Jesus and served the church are recorded.
Na tena katika Agano Jipya kuna majina ya wanawake wengi waliomfuata Yesu na kutumikia kanisa.
Therefore, saying that women must stay silent in the church does not refer to physical women believers
Na kwa hivyo kusema mwanamke anyamaze kimya kanisani haimaanishi mwanamke kimwili ambao wanaishi kwa neno la Mungu.
who are living by the word of God. It actually refers to those believers who are in the church but are not living in the truth yet, regardless of the gender.
Kwa kweli mwanamke hapa inamaanisha waumini ambao wako kanisani lakini hawaishi katika kweli, haijalishi ni mwanamke ama mwanamume.
Just as the woman, namely Eve, was imprudently tempted by the serpent by not staying in the truth, and then she also tempted Adam to sin together, woman in the above verse indicates those people who have sinful nature to commit sin.
Kama vile tu neno mwanamke, yani Eva, alishawishika kwa hila yule nyoka kwa sababu hakukaa katika kweli, akashawishi Adam pia wakatenda dhambi. Mwanamke kwenye fungu hili inamaanisha watu ambao wako na asili ya dhambi na wanatenda dhambi, watu ambao hawajabadilika katika kweli, wananena mengi yasiyo ya kweli, wako na akili ndogo na ni wapumbavu, wanatengeneza masinagogi ya shetani kanisani na kuhukumu watu na kusababisha migawanyiko ya kuvunja utaratibu.
Those who are not changed by the truth speak many words of untruth, are narrow-minded and imprudent, make synagogues of Satan in the church, judge and condemn others, or even create dissensions and disorder. They tend to be arrogant and ignore other people.
Hao ndio wanawake. Kawaida wako na kiburi na wanadharau watu wengine.
The Bible warns these disobedient people who have not cast off fleshly natures to stay silent and to obey within the order.
Biblia inaonya watu kama hao wasio watiifu ya kwamba waweze kuondoa dhambi zao, wanyamaze kimya, watii tu utaratibu ambao umewekwa.
Also, some people literally interpret the case of Jesus making wine out of water,
Watu wengine pia wanatafsiri kijuujuu hali ya Yesu alipobadilisha maji kuwa divai. Kama vile Mithali 23:31 ilivyosema, usikodolee macho mvinyo wakati ukiwa mwekundu, wakati unapometameta kwenye bilauri, wakati ushukapo taratibu.
including Proverbs chapter 23, verse 31 that says, "Do not look on the wine when it is red, when it sparkles in the cup, when it goes down smoothly."
Mungu hivi anaonya ya kwamba tusilewe.
God warns us not to get drunk. Jesus did not make wine to let the
Kwa hivyo Yesu hakufanya divai ndio kwamba binadamu wakunywe na kulewa.
man of flesh drink it and get drunk. This was a miraculous sign for his ministry at the time of the beginning of his ministry.
Ilikuwa ni miujiza na ishara katika huduma yake ya kuanzisha kazi yake. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba Yesu ambaye ndio neno alishuka kutoka juu mbinguni angemwaga damu yake ya dhamana.
It was to indicate that Jesus, who is the Word and who came down to this earth,
Kwa hivyo ikamfananisha na divai kiroho.
would shed his precious blood symbolized by the wine.
Making wine out of water symbolizes the word, which is symbolized by water,
Kufanya divai kutokana na maji ambayo ndiyo neno ambayo inasimamia maji, ni kumaanisha angesulubishwa na kumwaga damu yake ili atusamee dhambi zetu.
would be crucified and shed his blood to forgive our sins. Some people who do not understand the spiritual meaning in this case depart from the truth, saying, even Jesus made wine ferment, so it is okay to get drunk.
Watu wengine ambao hawaelewi maana ya kiroho katika hali hii wanaachana na kweli na kusema, si Yesu alibadilisha maji kuwa divai ndio kwamba tulewe?
We also have the same case of
Na kuna hali kama hiyo kwenye mtu aitwaye Naaman mwenye ukoma, aliponywa kabisa wakati alijiosha mara 7 kwenye mto wa Yordani.
Naaman, the leper, that was completely healed when he washed himself 7 times in the Jordan River. But it does not mean that the water of the Jordan River has healing power.
Lakini imaanisha kwamba mto wa Yordani uko na nguvu za uponyaji.
Washing himself 7 times in the Jordan River stands for obeying the word of God completely, and that by complete obedience, we can receive healing of any disease and answers to any problem.
Kujiosha mara 7 kwenye mto wa Yordani inamaanisha kutii neno la Mungu kikamilifu. Na kwa kufanya vile kutii kikamilifu, tunaweza kupokea uponyaji wowote na kupokea majibu.
That's why God used the number 7, not 5, 6, 8, or 12.
Ndio maana Mungu akatumia idadi 7, hakutumia nambari 5, 6 ama 8.
Without knowing this meaning, even if you go to the Jordan River and wash yourself, you cannot be healed of any disease.
Pasipo kujua maana hii, hata ukaingia kwenye Yordani wakati huu hautaponywa ugonjwa wowote.
I have been to Jordan River many times, but I have never seen or heard of anybody washing themselves there.
Nimekuwa kwenye mto huo mara mingi, sijawahi ona kama kusikia yeyote akijiosha.
So you can see that interpreting the Word of God literally, without understanding the spiritual meaning, is to eat the Word of God raw.
Kwa hivyo unaweza kuona kutafsiri neno la Mungu juu juu bila kuelewa maana ya kiroho ni kukula neno la Mungu ikiwa mbichi.
Next, what does it mean that we must not eat it boiled in water?
Alafu inamaanisha nini ikisema tusikule iliyochemushwa kwa maji?
It means we must not add any worldly things when we deal with God's Word.
Inamaanisha tusiongeze vitu vya dunia tunaposhughulikia neno la Mungu.
There are some people who try to understand God's Word, mixing their theories,
Kuna watu wengine ambao wanajaribu kuelewa neno la Mungu kwa kuchanganyisha na nadharia zingine, na watu wengine wanahubiri neno kupitia mawazo ya kibinadamu.
or some others who preach the Word through human thoughts and theories. They say they are preaching the Word of God, but the content of their sermons is filled with stories about politics, social values, and other fleshly things.
Wengine wanasema wanahubiri neno la Mungu, lakini mahubiri yao imejazwa na hadithi za kisiasa na kijamii na mambo ya kimwili. Na bado kuna watu wengine ambao wanahubiri katika muktadha ya ufahamu na maarifa ya dunia, wakisema watu wengine walisema hivi na hivi, filosofia mmoja alisema hivi na hivi, kwa hivyo ni kweli yafaa tufuate.
Also, still others preach the Word within context of the knowledge of this world, saying, so and so famous man said this, and that a famous philosopher once said that. When we add a man's word in the sermon, it is just a complementary to God's word to supplement the sermon.
Tunapoongeza maneno ya binadamu kwenye mahubiri ni kuongeza tu neno la Mungu ndio kwamba tuielezee vyema.
But if you say, like what somebody said is real truth, you realize all the truth is already in the 66 books of the Bible.
Lakini ukasema maneno ya mtu fulani ni ya kweli, basi ujue kwamba kweli zote zilishaandikwa kwenye vitabu 66 vya Biblia.
So, you should say God's word says this and that.
Kwa hivyo yafaa useme ya kwamba neno la Mungu pekee ndio ya kweli na inasema hivi na hivi.
You shouldn't say somebody said this, so we should learn it.
Haifai useme neno la mtu fulani ati ni kweli, kwa hivyo yafaa tuseme.
Why? The truth is already in the 66 books of the Bible.
Kwa nini? Kwa sababu kweli zote ziliandikwa kwenye vitabu 66 vya Biblia.
If somebody's word does not agree with the Bible, it is not true.
Kama neno la mtu haingiani na Biblia, basi si kweli. Lakini mawazo na maarifa ya kibinadamu yamepungukiwa.
But human thoughts and knowledge are very limited, and even the most excellent thoughts are not perfect.
Hata kama iko na mawazo ya kistadi aje, haiko kamili, itabadilika baada ya muda fulani.
They will change with the passage of time. 1 Corinthians chapter 1 verse 25 says, because the foolishness of God is wiser than man, and the weakness of God is stronger than man.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema, kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu ya wanadamu.
God's word is more excellent than any worldly knowledge.
Neno la Mungu ni bora zaidi ya maarifa ya dunia,
Only His word is the only truth that never changes eternally.
na ni neno lake pekee ndio ya kweli ambayo haijawahi badilika, haitawahi badilika milele.
Some people study Hebrew and Greek language to distinguish the meaning of every single word of the Bible and try to gain life from them.
Watu wengine wanasoma Kiebrania na Kigiriki ndio kwamba watofautishe maana ya kila neno ndani ya Biblia, wajaribu kupata uzima kwa njia hii.
But you cannot realize the spiritual will of God or gain life that way.
Lakini ujue hauwezi kuelewa mapenzi ya kiroho ya Mungu na kupokea uzima kwa njia kama hii. Wayahudi na Mafarisayo na waandishi walisoma neno la Mungu kwa lugha zao za kimama, lugha ya kwanza.
The Jews, Pharisees, and the scribes learned the word of God in their mother tongue. They also memorized whole portions and tried to maintain it without changing a single stroke.
Na tena walikariri sehemu kubwa ya neno na kuzishikilia bila kubadilisha hata herufi moja.
They read the Bible in Hebrew or in Greek, which is their mother tongue.
Walisoma Biblia Kiebrania na Kigiriki ambayo ndio lugha yao ya mama, lugha ya kwanza.
Also, there are people who even recite the entire Bible since their childhood.
Na tena kuna watu wengine ambao walikariri Biblia nzima tangu utotoni.
Nevertheless, they did not recognize Jesus, who is the Word itself, who came down to this earth in flesh.
Na hata walifanya hivyo vyote, hawakutambua Yesu aliyekuwa neno la kweli, aliyeshuka kutoka juu mbinguni kama mwili.
The most important part of the Bible is Jesus Christ, our Savior.
Ya muhimu zaidi ndani ya Biblia ni kuhusu Yesu Kristo Mwokozi wetu.
But when those who have Hebrew and Greek as their mother tongue read the Bible, they could not even recognize our Lord
Lakini wale ambao walikuwa Waibrania Wagiriki kama lugha yao kimama, waliposoma Biblia hawangetambua huyu Bwana wetu aliyekuja duniani.
when he came down to earth.
Badala yake walimkashifu na kumsulubisha.
They rather slandered him and gave him out to be crucified.
They were the leaders in doing that, so what is the use of knowing Hebrew and Greek so much?
Na walikuwa ni viongozi, walikuwa wanafanya vile. Kwa hivyo ni haja gani kusoma Kiebrania na Kigiriki chochote?
They could not gain eternal life either. When preachers deliver the messages, they must keep this fact in their mind.
Hata hawangepokea uzima wa milele. Wahubiri wanapohubiri lazima wakumbuke neno lazima lihubiriwe kwenye madhabahu, si kwa maarifa ya binadamu ama historia, hadithi za kidunia.
The word that must be preached on the altar is not any human knowledge or theory or any worldly stories. We must preach the words of the Bible, interpreted by the inspiration of the Holy Spirit.
Lazima tuhubiri neno la Biblia itafsiriwe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Lazima tushuhudie kwamba Mungu anaishi kwa udhabiti na ujasiri.
We should testify to the living God with confidence. We should preach how to meet the living God, what the will of God towards the believers is, how to lead a Christian life to receive salvation, and things like this.
Lazima tuhubiri jinsi ya kupatana na Mungu aishie. Tuhubiri mapenzi ya Mungu ni gani kwetu sisi waumini, jinsi ya kuishi maisha ya Ukristo, kupokea wokovu na mambo kama yale ndio tutahubiri.
In this sense, God is telling us not to eat the lamb boiled in water.
Na hali kama hiyo, Mungu anatuambia tusile nyama iliyochemshwa kwa moto.
Second, we should eat the lamb as a whole.
Ya pili, yafaa tukule mwanakondoo mzima mzima.
God told us to eat it roasted over the fire.
Mungu alituambia tukule iliyookwa motoni, na tushasoma jinsi ya kuoka motoni, sawa sawa,
You just learned how to roast it with fire, right? Not raw or cooked in water, and eat all the parts, including head, legs, and entrails.
na si mbichi, si ile imechemshwa kwa moto, na tukule sehemu zote, miguu, kichwa na viungo vyote.
If you eat it roasted over the fire, it means you are worshiping in spirit and in truth.
Na ukakula iliyookwa kwa moto inamaanisha unafanya ibada kwa roho na kweli.
Those who worship in spirit and in truth, eating the lamb roasted over fire, do not think that part is not right.
Wanaofanya ibada kwa roho na kweli wanakula mwanakondoo iliyookwa kwa moto, na hawatawazia ati sehemu hii si mzuri, mbona mhubiri anahubiri hivi, si anafaa kuhubiri hivi.
Why does the preacher say that? Isn't this better? If you think something like this, it means you are not eating the lamb roasted with fire.
Ukawa unawazia mambo kama haya, inamaanisha unakula mwanakondoo isiyookwa kwa moto.
Also, it says we should not eat it raw or cooked in water, and eat all parts, including head, legs, and entrails.
Na tena inasema haifai tukule mbichi ama iliyochemshwa kwa maji, na tukule sehemu zote, kichwa, miguu na sehemu za ndani.
This means that we must keep in our heart the whole Word of God, the 66 books of the Bible from Genesis to Revelation.
Inamaanisha yafaa tutunze ndani ya mioyo yetu neno lote la Mungu, Biblia, vitabu 66 Mwanzo mpaka Ufunuo.
But some people just skip difficult parts like Leviticus or say that the Old Testament does not really matter because it was written before the Lord came.
Lakini watu wengine wanarukaruka vipande vigumu kama Walawi wakisema Agano la Kale liliandikwa kitambo kabla Bwana akuje, kwa hivyo haina maana.
Also, some people do not believe in miraculous signs and wonders, although they are certainly recorded in the Bible.
Na watu wengine pia hawaamini miujiza na ishara ambayo imeandikwa kwenye Biblia.
If you leave out the things that do not agree with human thoughts, whatever is left cannot be truth or faith.
Ukaacha vitu ambavyo haviingiani na mawazo ya kibinadamu, nini kitabakia? Haitakuwa ni kweli.
Only ethics and morality will be left.
Ni maadili tu na pia si ya kweli.
When I was attending the seminary, the professors were saying we had to be careful about the book of Revelation and we'd better not read it because if we interpret it wrong way, it would harm us.
Nilipokuwa kwenye masomoni ya kidini, maprofesa walikuwa wanasema yafaa tuwe uangalifu na kitabu cha Ufunuo, na afadhali tusisome, kwa sababu tukitafsiri vibaya itatudhuru. Na nauliza, kwenye kitabu cha Ufunuo ukiondoa miujiza na ishara, nini kitabakia?
Also, what will remain if we exclude signs and wonders? Today, because they exclude those things, if somebody manifests signs and wonders, they just condemn him as a heretic.
Na leo wanaondoa mambo kama haya. Mtu akatenda miujiza na ishara, wanamhukumu kama dini potovu.
They say they happen only at the time of Jesus.
Wanasema mambo kama haya yalitendeka wakati wa Yesu peke yake.
How can a man manifest those works?
Aje binadamu atende kazi kama hizi?
But can those things happen through people belonging to the devil?
Lakini nauliza, mtu ambaye ako chini ya Ibilisi atatenda kazi kama hii?
In the Bible, our Lord certainly said you wouldn't believe unless you see signs and wonders.
Kwenye Biblia Bwana wetu hakika alisema hamtaamini kama hamtaona miujiza.
Also, he says the power comes only from above.
Na tena alisema nguvu zinashuka tu kutoka mbinguni.
People condemn as heretics those servants of God who manifest great power and kill them so that they won't grow up.
Watu wanahukumu watumishi wa Mungu wanaotenda nguvu kubwa hizi kama dini potovu, na kisha wanatafuta kuwaua ndio kwamba wasiendelee.
So you should have great, great power so that you won't die even if others try to trample on you so much.
Kwa hivyo yafaa uwe na nguvu, nguvu kubwa, ndio kwamba usikufe hata wakijaribu kukukanyagia.
If you have just a little bit of power, others will just put you down.
Ukiwa na nguvu hata kidogo tu, watu wengine hawatakukanyagia.
Also, they do not want to keep in their mind what is difficult to keep.
Na tena kuna watu ambao wanapuuza mambo magumu ya kutunza, na kwa njia kama hii wanajinyima uzima wa milele.
In this way, they cannot gain eternal life, no matter how much they read God's word.
Haijalishi watasoma neno la Mungu aje, hawataipokea.
You should not take only the parts of God's word that agree with your thoughts, but believe it as a whole and keep it in your heart.
Usichukue tu vitu ambavyo vinaingiana na mawazo yako, lakini uamini neno lote la Mungu na ulitunze ndani ya moyo wako.
That is why God commanded the Israelites to eat everything of the lamb.
Ndio maana Mungu akatuamrisha Waisraeli wakule kila kitu kuhusu mwanakondoo.
Third, we should not leave the lamb until morning, and whatever is left, we have to burn it.
Ya tatu, tusiache, tusibakize mwanakondoo mpaka asubuhi. Chochote kitabakizwa kiteketezwe kwa moto.
Namely, if they could not eat everything of the lamb until the morning, they had to burn the leftover with fire.
Yaani kama hawangekula kila kitu na ibakie mpaka asubuhi, kitakachobakia kiteketezwe kwa moto.
Spiritually, night refers to the time period during which the enemy devil and Satan have the authority to rule over this world.
Na kiroho, usiku inamaanisha wakati ambapo adui Ibilisi na Shetani wanatawala dunia hii.
As the night goes towards the last days, sins prevail more, and the darkness gets thickened.
Na usiku unapozidi kuingia, dhambi inazidi kujaa na giza inazidi kuwa nzito.
Then, when the Lord comes back at his time, the darkness will go away And light will come so that it will be morning.
Na Bwana wetu atakaporudia tena wakati wake, Giza itatoweka na nuru itazuka, na itakuwa ni kama asubuhi.
By this time, everybody will realize all the words in the Bible are true, and each one's measure of sanctification and rewards will be clearly revealed.
Na wakati huo kila mtu atatambua maneno yote ya Biblia ilikuwa ni kweli, na kipimo cha utakatifu na thawabu ya kila moja itadhihirishwa wazi.
They will very clearly realize how foolish it was to hold on to their own righteousness, desires, and pride.
Itaonyeshwa wazi jinsi ujinga gani walikuwa nao waliposhikilia mawazo yao na tamaa yao na kiburi.
They will also know how meaningless it was to love the world.
Watajua jinsi gani ilikuwa ni bure kupenda dunia, lakini hakutabakia fursa yoyote ya kubadilisha matokeo ambayo itakuwa imeonyeshwa waziwazi.
But there will be no chances remaining to change the results that are already revealed. It'll be too late to regret thinking I should have cast off sins and evil more quickly and gone into spirit.
Itakuwa ni ya kuchelewa sana kujuta na kusema ningejua ningeondoa dhambi haraka na niingie rohoni, ningeweza kujiwekea thawabu zaidi mbinguni.
I should have stored more rewards in heaven.
Utakuwa umechelewa.
Even before going into heaven, if you just come into spirit, you will realize all fleshly things are so meaningless.
Hata kabla kuingia mbinguni, ukaingia tu ngazi ya roho hivi, utatambua vitu vyote vya mwili ni bure.
Faith in flesh and faith in spirit are completely different, just as heaven and earth are so different from each other.
Imani katika mwili, imani katika roho ni vitu viwili vitofauti kabisa, kama vile mbingu na nchi ni tofauti.
If you have spiritual faith, all fleshly worries will go away.
Kama una imani ya kiroho, wasiwasi wote wa kimwili utapotelea mbali,
Because you leave everything to God, you know it's of no use to worry about anything.
kwa sababu utaachia Mungu kila kitu. Utajua kwamba hakuna haja ya wasiwasi wa chochote, haitapendeza Mungu.
It won't please God. You know it'll only cause Satan to do their work.
Utajua kwamba adui shetani ndio atatenda tu kazi, kwa hivyo hautakuwa na wasiwasi.
Even the things that would go well will not go well.
Na kama kuna mambo ambayo yalifaa kufanikiwa hatafanikiwa, ambayo hayafai kufanikiwa atakuwa mbaya zaidi.
Things that couldn't go well will go even worse. If you go into spirit, you won't have any worries.
Ukaingia ngazi ya roho, hautakuwa na wasiwasi wowote, utakuwa na wasiwasi wa kazi tu ya Mungu na haki yake.
You will only worry about the work for the kingdom of God and His righteousness. Thus, God will take care of your necessities of your life and health, and you will work for His kingdom more diligently and store rewards in heaven.
Na kwa hivyo Mungu atasimamia mahitaji yako na maisha yako na afya yako, na utaendelea tu kufanyia Mungu kazi na kutimiza ufalme wake kwa bidii na kujijazia thawabu mbinguni.
You'll understand everything is so meaningless.
Utaelewa kila kitu ni bure.
Therefore, believers should keep all the words of God in their heart and make them their own before the Lord comes back.
Na kwa hivyo waumini wafaa watunze maneno yote ya Mungu ndani ya mioyo yao, waifanye kuwa yao kabla Bwana kurejea.
That is to say, we have to accomplish all the words in us, finish the preparation as a bride, and wait for the Lord who is coming back.
Na hiyo kumaanisha yafaa tutimize maneno yote ndani yetu, tumalize matayarisho kama biharusi, tumngojee Bwana wetu atakaporudi.
That's why you have to finish preparation before the morning.
Ndio maana inabidi umalize matayarisho kabla ya asubuhi.
The Bible tells us to keep our spirit, soul, and body blameless before the Lord Jesus comes back again.
Biblia inatuambia tutunze roho zetu, nafsi zetu na mwili yetu iwe kamilifu atakaporejea Bwana wetu Yesu Kristo.
Let me conclude the message, dear brothers and sisters in Christ.
Hebu nitamatishe ujumbe huu, watazamaji wapendwa na ndugu zangu wapendwa, ambao wanakula neno la Mungu iliyookwa kwa moto, wanahisi neno la Mungu ni tamu kama asali na sega la asali.
Those who eat the Word of God roasted with the fire will feel the Word is as sweet as honey and honeycomb. They will be filled with the confidence of eternal life and hope of heaven, and they do not even notice the time passing when they read the Bible or listen to sermon.
Watajazwa na ujasiri wa uzima wa milele na tumaini la mbinguni, na hata hawatajua kupita kwa wakati watakaposoma Biblia ama kusikiliza neno.
If you are doing this, it means you are eating the lamb roasted with the fire.
Kama unafanya hivi, inamaanisha unakula mwanakondoo iliyookwa kwa moto.
Then you will feel God's word is sweeter than honey.
Utahisi neno la Mungu ni tamu zaidi ya asali.
Even if I preach for 1 hour, you say, "Senior pastor, the message is too short.
Hata nikahubiri risali moja utasema, mchungaji, ujumbe ni mfupi, tafadhali endelea kidogo.
Please speak to us a little longer." Because they receive each word with longing for it in God's grace, they feel it is fun.
Ni kwa sababu wanapokea kila neno kwa tamanio katika neema ya Mungu, wanahisi ya kufurahisha sana, na wanahisi ni kufurahisha sana kila wakati wanapojitambua na kujibadilisha kupitia neno.
Also, they feel it is so joyful and happy each moment to find and change themselves with the word. This kind of people will quickly grow to possess spiritual faith.
Watu aina hii wataingia rohoni haraka na wawe na imani ya kiroho.
They will grow up from a newborn baby's faith to the faith of a young man, and also to the faith of a father, namely to the full measure of the Christ.
Watazidi kukua kutoka imani ya mtoto mchanga hadi imani ya kijana na mpaka imani ya ngazi ya baba, yaani kipimo cha utimilifu wa Kristo.
If you reach the faith of a father, you will not only be blessed and prosperous in everything, but also deeply realize the heart and love of God and come to know clearly about the secrets of the spiritual realm.
Ukafika ngazi ya baba ya imani, utabarikiwa na utafanikiwa, na zaidi utaelewa moyo wa Mungu wa undani, na utafika kutambua siri za ulimwengu wa kiroho kwa zaidi.
Only those who have reached this level can understand how it tastes and how happy it is.
Na ni wale tu wamefika ngazi kama hii ndio wataonja utamu na furaha iliyoko hapa.
According to how you made the lamb yours, the quality of your life will become different, not only on this earth, but also in the heavenly kingdom.
Kulingana na jinsi umefanya mwanakondoo kuwa wako, ubora wa maisha yako itakuwa tofauti, si duniani tu, hata kule mbinguni.
According to how much you kept the word in you, the dwelling place, the glory given, and rewards will be different.
Kulingana na jinsi umetunza neno la Mungu ndani yako, makao yako mbinguni na utukufu na thawabu itakuwa tofauti.
Also, the level of emotion and happiness you always feel in the eternity of time will be different.
Na tena kiwango cha hisia za furaha ambazo utafurahia katika umilele kule mbinguni itakuwa ni tofauti.
I hope you members will eat the lamb roasted with the fire as a whole, as God commanded, and quickly keep everything of it in you before the Lord comes back.
Natumai washirika wetu mtakula mwanakondoo aliyeokwa kwa moto na kwa mzima mzima kama vile Mungu ameagiza, na kwa haraka mtatunza kila kitu mbele za Bwana kabla aje.
This way, may you go into the most glorious places and enjoy all the happiness that God prepared for His beloved children.
Kwa njia kama hii, naomba katika jina la Bwana ya kwamba mutaingia katika makao yenye utukufu zaidi kule mbinguni, mufurahie furaha ambayo Bwana Mungu ametayarishia watoto wake wapendwa.
I pray in the name of the Lord. Hallelujah, the Almighty God of love.
이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서.
Manifest the most high part of creation.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행병 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치 병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들을지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 희머머리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군의 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met Him, I have experienced God, I have received His answers, and I have received God's blessing.
체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서. 아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.